Augustine Mahiga. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa jitihada za pamoja zinahitajika baina ya wananchi na serikali ili kulinda maeneo ya hifadhi yasiingiliwe na shughuli za kibinadamu.
Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo jijini Arusha wakati akifungua mkutano wa kimataifa juu ya kulinda urithi wa dunia ulioandaliwa na shirika la kimataifa la sayansi, elimu na utamaduni. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa ifuatayo kutoka Arusha.
Wataalamu wa masuala ya utalii toka katika nchi mbalimbali duniani wakiwa wanakutana jijini Arusha katika mkutano wa kimataifa juu ya kulinda urithi wa dunia ambao umeandaliwa na shirika la kimataifa la sayansi, elimu na utamaduni kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania. Mkurugenzi wa shirika la kimataifa la sayansi, elimu na utamaduni UNESCO amesema mkutano huo unatoa fursa kwa wananchi kuweka umakini katika kutunza hifadhi zilizopo katika bara la Afrika. Kwa upande wake, naibu waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi William Olenasha akizungumza kando ya mkutano huo amesema ni vyema UNESCO kwa kushirikiana na wahusika wa hifadhi kwa ngazi ya kimataifa kusaidia jitihada za serikali za kuleta maendeleo katika bonde la hifadhi ya Ngorongoro.
Ni vizuri wenzetu sasa wa UNESCO na wengine wanaohusika na uhifadhi katika ngazi hizo za kimataifa wakasaidia jitihada za serikali katika kuleta maendeleo kwa ajili ya watu wanaoishi pale.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mara baada ya kufungua mkutano huo akatolea ufafanuzi masuala kadhaa ambaye amesema ni vyema wananchi wakafahamu kuwa rasilimali zilizopo nchini zinatakiwa kutunzwa na kulindwa, na kwa sasa serikali imejipanga kutoa elimu kuhusu umuhimu wa hifadhi.
Tunapata taarifa na ukweli upo kwamba maeneo yetu ya hifadhi yanaingiliwa sana na shughuli za kijamii, za kibinadamu. Tunachokifanya, tunaongeza zaidi elimu ya kuelimisha umuhimu wa uwepo wa maliasili hizo kwenye maeneo yao, na pale ambako tunahitaji kuyatunza tushirikiane wote. Tunaposema turuhusu mtu mwingine kuingia kwenye eneo hilo, basi kila mmoja aone kwamba agizo lile, mkakati ule ni wetu sote, kwa sababu tukitunza itasaidia pia na kizazi kijacho.
Pia amesema mkutano kama huo wa kimataifa unasaidia kutambulisha dunia kuwa nchi ya Tanzania ina rasilimali kiasi gani, pamoja na kuweka mikakati ya pamoja ili kuweza kuvutia wageni toka nje ya nchi kuja nchini kutembelea vivutio.
Mikutano hii pia inasaidia kuweka mkakati wa pamoja wa kidunia ili miundombinu hii, maliasili hizi ziweze kusaidia taifa, ziweze kuvutia wawekezaji kutoka nje, waweze pia kutuletea michango mbalimbali ya kimaendeleo.
Mkutano huu wa siku 5 unaendelea jijini Arusha ambapo mada mbalimbali zinatarajiwa kuwasilishwa. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.